Nyinyi si mlifanya wajanja kunikimbia mimi? Sasa huu msitu niliowaleta sio kama ule wa mwanzo. Stella, ulipata viguvu vyako kuja kunisumbua mimi. Sasa tuone kama utatoboa. Namwambia huyo aliyokutuma haje mwenyewe.
Stella, tuambie.
Taratibu taratibu, eh. Sogea sogea kidogo, sogea. Lala hapo. Sogea kidogo, inuka. Vipi unajisikiaje saa hizi?
Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma eh? Sasa kuna dawa nitampa dada yako, atakuwa anakupa, itakusaidia kwa maumivu. Sawa?
Sawa.
Ya, pole sana. Ngoja nimwite dada kidogo.
Kaka, kakaangu, pole sana kaka.
Naam dada. Nishapoa.
Kakaangu, ulikuwaje ukafanyia hivyo na uliofanyia hivyo ni kina nani? Maana hata jana hujalala nyumbani.
Nilikuwa huko mkokoni, bondeni. Ndio tukio lilipoanzia dada. Walinitoboa macho kwa sindano. Kutokana na maumivu makali niliyoyapata, nikapoteza fahamu. Nikadondoka chini. Nikalala huko huko. Nikashtuka leo vijana, kuna vijana leo wamenisaidia. Wamenileta mpaka hapa hospitali. Nimetoa simu ili niweze kuwasiliana na wewe. Ndio maana nimekupigia dada.
Pole sana kakaangu. Hao waliokufanyia hivyo unawajua?
Ndio nawajua dada.
Ni kina nani waliokufanyia hivyo kaka?
Wananifanyia hivyo dada. Yaani.
Karibu.
Stella, mbona kuna kitu mimi sielewi? Ina maana nguvu zako ndo hazipo tena?
Mimi mwenyewe sielewi hapa. Muda ule alivyokuja nilipigwa na kitu kizito. Ghafla nguvu zangu zikapotea. Sina chochote, yani siwezi kufanya chochote.
Wewe utakusema kwamba hatuwezi tena kutoka kwenye msitu.
Nimekwambia sina chochote hapa nilipo.
Sasa tunafanyaje? Jaribu basi kuongea na mjomba Majogo, huenda akatusikia akaja kutusaidia huku.
Asante dada. Tumesikia ndugu yetu kapata matatizo. Tumeona bora tuje tumwangalie sisi kama vijana wenzake wa mtaani. Poleni sana.
Asante.
Na ni wakina nani waliomfanyia unyama kama huu?
Waliomfanyia hivi hajasema, mimi mwenyewe nimemuuliza hajaniambia kabisa.
Je, binadamu wabaya Sasa kama mtu ana uwezo wa kukutoa macho kama hivi, si anaweza hata kukuua akakutoa uhai kabisa.
sana. Acha tu kakaangu.
Hivi amekula?
Kula hajala, mimi mwenyewe nimefika muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo nimekuja chakula chenyewe sijabeba ndo nimefika.
Basi hili ni tatizo. Sasa fanya kitu kimoja.
Ndio.
Naomba chukue hii hela, amchukulie msosi hata hapo nje. Angalau basi yale, unajua hapo alipo anateseka na njaa juu na kwa kidogo changamoto. Na shika hii hela. Amchukulie chakula. Dereva wetu wa bajaji huyu. Amchukulie chakula. Kidogo. Vipi?
Nani?
Basi hapa naongea.
Umekuja hadi huku?
Nimekuletea milioni 1 yako.
Ah, mimi sitaki, mimi sitaki.
Akausha kaukinya.
Sasa ulikuwa unataka milioni 1 utaki vipi?
Ah, kwa jinsi mlivyonifanyia inatosha. Sitaki.
Hutaki?
Eh. Kwa vitu mlivyonifanyia? Ah, sitaki.
Ah, nimekuletea milioni 1 yako.
Ah, hapana, sitaki.
Wewe si unanidai?
Ndio, tushamalizana.
Sasa sikia. Tuko na wewe bega kwa bega. Kija kuongea chochote, mimi naweza nikaenda jela, lakini waliopo nyuma yangu hawatakuacha salama.
Takata shingo.
Unasikia?
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Umetoa mate.
Yaani mimi, unaona mimi?
Takata shingo.
Nasikia? Mimi na timu kubwa imenizunguka hapo nyuma yangu.
Nakusikia.
Alafu tuna roho mbaya kishenzi. Kwa ukija kuongea chochote ni shingo kwa hamna tena. Kwa hiyo endelea kukausha. Kausha. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa brother. Nikaushe.
Kausha. Kama unapenda uhai wako, hata huyo dadako usithubutu kumwambia chochote. Maana ukija kuongea hata dada yako sidhani kama tutamwacha salama.
Nitasema.
Haya.
Ila ukirudia shingo halali yako. Shingo halali yako. Sasa endelea. Na nywele zako hizo. Utanyoa mwaka huu.
Satie. Mungu wa radi, nakuomba unipe nguvu nikalipize kisasi alichosababisha Majogo kumwangamiza babangu. Naomba Mungu nipe nguvu nikamwangamize na vijana wake. Unafahamu Majogo alichonifanyia katika maisha haya. Mungu, nakuamini, nakutii na kukusikiliza. Leo nimefika hapa, nahitaji nikamalize jambo langu. Majogo na vijana wake wamenizalilisha sana mimi. Mungu, naomba ufanye jambo kwa ajili yangu.
Thousand, thousand, thousand.